Na burudani. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye amezindua mfuko wa maendeleo ya soka la vijana na wanawake na kulitaka shirikisho la soka nchini TFF kuwa wawazi katika matumizi ya fedha za mfuko huo ili jamii ijitokeze kuchangia.
Uzinduzi huo umefanyika
Mwandishi wetu anatupa taarifa kamili.
Fanyika jijini Dar es Salaam ambapo waziri mwenye dhamana ya michezo Nape Nnauye amepongeza TFF kwa kuanzisha mfuko huo kwa maendeleo ya soka. Akizindua mfuko huo, Waziri Nape amesema serikali ipo tayari kushirikiana na TFF kuhakikisha mafanikio yanapatikana, lakini akawataka TFF wawe wazi katika matumizi ya fedha ili jamii isisite kuchangia.
Changamoto tulionayo, mara nyingi watu watasita kuingiza pesa zao kama wakiwa hawana imani, hawana hakika kwamba fedha zitakwenda kufanya kazi iliyokusudiwa, wakiwa na mashaka kwamba pesa zao zitakwenda kutumika vibaya, watu hawataleta pesa zao.
Chunga utanipa fursa nimuulize.
Lakini wakiwa na hakika kwamba pesa zitakwenda kufanya kazi iliyokusudiwa, nina hakika Watanzania wanapenda michezo sana na hasa mpira wa miguu. Kwa hiyo sina mashaka kwamba watatusaidia kuhakikisha huu mfuko unatuna vizuri, lakini pia unakuwa imara na kufanya kazi ambayo imekusudiwa.
Lakini pia Waziri Nape ameitaka TFF kuhakikisha timu ya Serengeti Boys inakwenda kwenye fainali za vijana nchini Gabon kufanya vizuri na kutoa kombe, huku akiahidi kuzionyesha fainali hizo.
Gabon tumeweka gharama hapa za kufanikisha gharama, mimi naamini Watanzania watazimudu, lakini lazima pawepo uwazi katika matumizi ambayo yatasaidia sana kujenga imani ya Watanzania na kuhakikisha kwamba tunashirikiana pamoja, tunakwenda. Na mimi kama waziri wa habari tutahakikisha mashindano yale wale wasiokwenda Gabon wanayaona hapa Tanzania, ili tuwashangilie vijana wetu hata tukiwa huku, wajue tuko pamoja nao.
Awali, rais wa shirikisho la soka hapa nchini TFF Jamal Malinzi amesema mfuko huo umeanzishwa kwa mujibu wa katiba ya TFF ili kiongozi atakayeingia madarakani auendeleze.
Jukumu kubwa la mfuko huu ni kubuni vyanzo mbalimbali vya rasilimali ambavyo vitaliwezesha shirikisho kutekeleza programu zake mbalimbali za maendeleo ya mpira wa vijana na wanawake. Mfuko huu unajiendesha kwa uhuru, it's an independent fund. Una akaunti yake benki ambayo inaitwa kwa jina la mfuko wenyewe, na watia saini, yani bank signatories, watateuliwa na kusimamiwa na bodi yenyewe.
Mfuko wa maendeleo ya soka kwa vijana na wanawake utakuwa unasimamiwa na bodi iliyoundwa kwa mujibu wa katiba ya TFF. Florence Mavindi, TBC, Dar es Salaam.